Safi balozi, karibu katika hustle yetu ikiwa ni juma ngapi? It is Thursday, it is Thursday, Alhamisi, tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Karibu katika hustle yetu mpaka saa 7 nami John Ojimbi, keep me company. Wacha tuanze hivi polepole pole. Leo tunataka kuangalia the Taveta Nation, no? The Mijikenda Nation and the Kuria Nation. Give me company, nimekuandalia tu mambo chungu nzima katika hii mchakato, nikifikiria pia ushafika katika hustle yako, iwe unafanya kazi gani, give it your best, eh? Uwe unafanya kazi gani, give it your best, kwa sababu hapo ndio unapata kitoweo yako na pia riziki yako ya kila siku. Nani huyu anaitwa Rosines Alus Mabele.
En Afrique, les Antilles, la Guyane, l'Amérique, la Réunion. Je n'ai pas de vivre quand tu n'es pas là. Oh, Rosine, madame Mamaye. Oh, Rosine, yo bolingo nanga. Rosine, yaka chérie. La vie elle est douce comme une Rosine. Si tu sais la partager avec le même. Oh, Rosine, madame Mamaye. Oh, Rosine, yaka yaka noki. Rosine, yaka chérie. Avoir un cœur donné, c'est une richesse, Rosine. Oh, Rosine, ya bolingo nanga. Rosine, oh, Rosine, ya. Oh, Rosine, madame Mamaye. Le Mali, le Congo, Côte d'Ivoire, le Zaïre, le Bénin, le Togo, la Guinée, Sénégal, Anaba Cameroun. City, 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 Ebeba, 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 Esi, Ebebio. Sanjay Jomba, Sakipou, la Rivière Sakaché. Tout le monde est prêt. Sinon, Dibala, Maurice Mabele, Jean-Baron. Au fond, le Mes chers amis, ma musique est faite pour vous prêcher la vérité dans l'amour. Et sur ce, je m'en vais vous dire qu'en s'aimant les uns les autres, on finira un jour par se comprendre pour pouvoir vivre en paix. C'est pourquoi ma tournée au Cameroun m'a inspiré et j'ai pu sentir l'accueil de mélomanes et mes amis les journalistes, combien l'amour réunit les hommes. Je remercie le Cameroun de m'avoir inspiré.
Balozi Bana ba Cameroon, Bana ba Cameroon, bye Bana ba Cameroon. Ni nani huyo ametuimbia Bana ba Cameroon? Anaitwa Sam Mangwana. Sam Mangwana, wimbo mzuri sana. Hebu sasa tuanze moja kwa moja, wacha tuanze moja kwa moja mpaka saa 7. Wacha leo tunataka kuguzia swala nzima ya watu wagani? The Mijikenda Nation, the Taveta Nation and the Kuria Nation. Hao wamechangia kivipi katika kukua kwa uchumi, siasa, jamii ya Kenya kwa jumla. Hivyo ndivyo tunataka tuanzie. Hapo jana tuliguzia pia jamii tatu, juzi jamii tatu, tunataka kwenda hivyo hivyo mpaka tuhakikishe ya kwamba mchango wa kila jamii katika taifa la Kenya is felt far and wide, kwa sababu hiyo ndio inatuletea raha sana. Hebu tusikie wimbo moja wa jamii ya Taveta, one song from Taveta. One song from Taveta. Tusikie wanaimba vipi, message yao ni ipi? Uruasi, Uruasi. Hebu tusikie Uruasi inatuambia nini? Wimbo ya Uruasi, wimbo aina ya jamii ya Taveta. Umejua jamii ya Taveta wanapatikana katika pwani wa Kenya. Pwani wa Kenya ni kama hii.
Fuma utu yowe. Oyo mugosi wa meso fuma yo wawanga. Oyo mugosi wa meso fuma yo wawanga. Oyo mugosi wa meso fuma utu yowe. Oyo mugosi wa meso fuma utu yowe. Iya mama. Iya mama.
Ngoma ya Kitaveta hiyo, cheki hapo.
Iya mama.
Iya mama. Oyo mugosi wa meso fumayo wawanga. Ai! Oyo mugosi wa meso fumayo wawanga. Oyo mugosi wa meso fumayo wawanga. Ai! Oyo mugosi wa meso fuma utuyowe. Ai! Oyo mugosi wa meso fuma utuyowe. Iya mama. Iya papa. Iya mama.
Natambua uwepo wa MCA Mbololo Wada, Mwalimu.
Wamevaa nzuri sana, wamevaa Kimasai. Naona wamefunga vitu kwa mikono, wamevaa hiyo shuka ya Kimasai, na unajua pia wamepakana na Masai, so unakuta ya kwamba mila yao, lakini ni Bantu speaking. Wataveta ni Bantu speaking, Wataveta ni Bantu speaking. Alafu nakuta ya kwamba hawa tu Wataveta, wacha tu niwaeleze sasa mingi kuwahusu Wataveta ni kina nani. Wataveta ni kina nani, balozi wangu? Nakuta ya kwamba wanapatikana katika the coastal region ya Jamhuri ya Kenya, alafu ni Bantu speaking ethnic group Wataveta hawa, alafu wanaishi pale Taita Taveta County, katika mpaka wa Kenya na Tanzania, karibu na Mount Kilimanjaro hapo. Hiyo area na Manga yote ni jamii ya Wataveta. Alafu pia wanaongea lugha ya Kitaveta na iko closely related na ile jamii ya Tanzania wanaitwa Chaga. So kuna mahusiano kati ya jamii ya Chaga na jamii ya Taveta ama Wataveta pale. Kwa sababu wanajulikana pia Wataveta kwa mambo yao ya kufanya biashara kati ya Kenya na Tanzania. Hiyo ni cross border trade kati ya Kenya na Tanzania, na sana sana wanapanda mimea aina ya ndizi as their cash crop, na ni chakula chao wanapenda sana, na pia wanafanya mambo ya kupanda mahindi tu kwa wingi sana. Pia mambo ya wizi wa mifugo ama hii kitu tunaita cattle rustling iko imeenea sana katika hiyo area ama area yenye unapata Wataveta wako wengi. Pia kuna jamii hapa inaitwa Wadavida. Ningependa pia niwaguzie Wadavida. Wadavida pia wanapatikana katika Taita Hills kule Taita Taveta County, wako na mahusiano sana na Wataveta. Na unakuta ya kwamba wanaongea lugha Kidawida wanaongea lugha ya Taveta ama Taita, lakini hao sio Bantu, lakini Wadawida ama Kidawida ni Cushite speaking, lakini wamekuwa influence sana na jamii ya Wabantu kwa sababu wako ndani ya Taveta pale, so imewa meza meza, wameji mainstream, lakini jamii ya Kidawida they are independent. Jamii ya Kidawida unakuta ya kwamba wanafanya mixed farming ya ndizi, mahindi, maharagwe na mboga aina tofauti tofauti, na wanafanya mambo ya ufugaji pale kwa wingi because that area is semi arid, so livestock does very well katika hii area ya Taveta na Dawida area. Alafu nakuta ya kwamba wanafanya pia biashara ndogo ndogo, pia wanafanya mambo ya kufanya mambo ya kuzua mchanga pale na kukatakata mawe za ujenzi, na they are very good in stone carving, katika areas zingine. Wako wamejipanga Wadawida into clans ama ukoo, na wako na age set systems kama tu jamii zingine za Jamhuri ya Kenya. Lakini unakuta ya kwamba hii mambo yao ya age set si dominant kama kitambo hapo, kama kitambo. Kijamii ama kidini unakuta ya kwamba wamekuwa influenced na Christianity, lakini pia bado wameshikilia tamaduni yao sana. Wako na sacred hills katika Taveta Hills hapo wako na zile milima takatifu. Katika siasa ya Kenya unakuta ya kwamba devolution kati imewapea nafasi nzuri sana ya kuwakilishwa katika eneo za MCA ama eneo ndogo ya bunge, na wako napatikana katika Taita Taveta County. Wako na minority status katika Jamhuri ya Kenya, ni jamii ndogo katika taifa la Kenya, na hii inasaidia hao pia kupata zile attention ya minority na the less privileged communities katika Jamhuri ya Kenya. Katika masuala ya shamba unakuta ya kwamba bado mashamba ni kubwa kubwa hiyo maeneo, lakini ownership inaleta tashwishi because jamii tu kubwa kubwa katika Kenya, the most prominent families katika Jamhuri ya Kenya kisiasa, wamechukua tu shamba nyingi sana katika hii area ya Taita Taveta where Wadawida na the Taitas are being found. Hiyo shamba majorly ni fertile, bado iko na rutuba nyingi sana, na pia wanajivunia kuwa na wildlife conservation ama mambo ya wanyama wa pori bado ni wengi sana huko, ukijua kwamba Tsavo ama Tsavo National Park inapatikana katika hiyo eneo yao. Wanafanya vizuri sana kikilimo, kiutalii, na pia kuharvest sand na mambo kama hayo. Mambo ya ukosefu wa kazi bado iko juu, na pia mambo ya biashara ndogo ndogo. Hiyo ni tukiwaangalia kwa mtazamo ya kiuchumi. Kijamii unakuta ya kwamba vile niliwaambia Ukristiano imewa dominate pale, na wako na strong cultural clan factors, strong clan structures inawasaidia pale kumanage jamii pale. High value on education, ha? Wadawida wanapenda sana mambo ya kielimu katika Jamhuri ya Kenya. Wanapatikana katika Taita Hills pale na wanakuza sana mazingira katika hiyo area Taita Hill Forest pale, na imekuzwa. Ukitoka tu Kibwezi hapo unaanza kuingia kwa hiyo maeneo. Soil erosion imeharibu sana hiyo maeneo, mambo ya momonyoko wa udongo kwa sababu miti wamekatakata kwa sana. Rainfall si reliable sana, na mambo ya ukame ama ngolong inapatikana sana katika hiyo maeneo. Kumekuwa na shida kati ya binadamu na watu ama binadamu na wanyama wa pori. Hii mambo ya human wildlife conflict inapatikana katika hiyo area ya Wadawida, na serikali na county government ya Taita inawasaidia kupambana nayo, ndio wanyama wakae ndani ya pori. Shida ya maji iko juu sana, so county government pia inapambana na hiyo na national government kwa jumla. Turudi kwa jamii ya Wataveta, jamii ya Wataveta wanaitwa Wataita. Unakuta ya kwamba hawa Wataita kisiasa unakuta ya kwamba wana migrate between Tanzania and Kenya, na wanapatikana wengi sana pia nchini Tanzania, na though they are law abiding citizens, Wataveta si watu wa fujo. Wataveta si watu wa fujo. Unakuta ya kwamba katika county governance devolution imepewa nafasi nzuri sana na wamewakilishwa katika maeneo bunge ndogo, maeneo wodi, katika mtazamo wa county government structures. Wanapatikana katika hiyo area ya Rombo. Unaweza ingia na hapa Emali ukipanda tu mpaka huko Rombo huko juu ukielekea Mount Kilimanjaro ama mpaka wa Kenya na Tanzania, ile mahali inaitwa Loitoktok. Kiuchumi wanarely sana kwa mambo za kilimo. Wanalima vile niliwaambia balozi mtazamaji, wanalima sana ndizi, mahindi, maharagwe na mboga na matunda pale. Very good fruits inapatikana katika hiyo area ya Taveta area. Alafu cross border trade wanafanya pale na nchi ya Tanzania. Tsavo National Park tu inawaserve kwa njia mingi sana, kwa sababu wengi tu wamekuwa employed katika hizo mahoteli na they entertain local and international tourists. Hii inawapatia upato due to their proximity to Tsavo West National Park, Lake Chala na Mount Kilimanjaro. Hii inawapea nafasi ya kuendelea sana kiuchumi. Mambo ya kupata soko, access to the market, nakuta ya kwamba Taveta Holili One Stop Border inawapea nafasi ya kufanya biashara na nchi ya Tanzania. Kijamii wamejipanga sana na wako na mahusiano ya karibu na jamii ya Chaga kule Tanzania kwa sababu ya kuoana na pia lugha wanashare na mila na desturi ya kijamii. Lugha ni Kitaveta yenye inaongelewa sana katika hiyo area, na pia they are very good kwa sababu ni Bantu speaking, wame mix sana na Kiswahili, so they are very good pia kwa Kiswahili language. Christianity ndio the most dominant religion katika hiyo area, though bado mambo ya mila na desturi na traditional spirituality bado iko kwa wingi sana, kwa wingi sana, kwa wingi sana. Kielimu wame improve sana kielimu, lakini kuna areas bado kufika shule ni changamoto, na pia masuala ya umaskini na historical marginalization, historical marginalization. Waliwachwa nyuma na jamii ya Wakenya kwa masuala tu ya maendeleo, lakini mahusiano kwa jamii iko tight, iko nzuri sana. Hii tunaita kwa Kiingereza community cohesion, iko nzuri sana, iko nzuri sana. Balozi, mambo ni kama hayo katika mtazamo wa Davida. Wacha nichukue break ya dakika moja ili narudi muda usiokuwa mrefu. Meanwhile, wacha tusikie ngoma yake nani? Ngoma yake Aurlus Mabele Rosines.
Benda oh benda eh, benda bolingo pasi. Benda oh benda eh, benda oh benda eh. En Afrique, les Antilles, la Guyane, l'Amérique, la Réunion. J'ai le mal de vivre quand tu n'es pas là. Oh Rosine, mwana mama yere. Oh Rosine, yo bolingo nanga. Rosine, yaka. La vie est si douce quand tu m'aimes, Rosine, si tu sais la partager avec celui que tu aimes. Oh Rosine, mwana mama yere. Oh Rosine, yaka yaka noki. Rosine, yaka chérie. Avoir un cœur d'aimer, c'est une richesse, Rosine. Oh Rosine, ya bolingo nanga. Rosine, oh Rosine, yeah, yeah. Oh Rosine, mwana mama yeah. Le Mali, le Congo, Côte d'Ivoire, le Zaïre, le Bénin, le Togo, la Guinée, Sénégal, à la Cameroun. Na miziki, na miziki, na miziki, na miziki, na miziki, na miziki. Ebeba, ebeba, ebeba. Esi ebebio. Ça c'est Miguel Nyomba à la basse.
Safi balozi, mambo ni kama hivyo katika 89.2 FM. Niko katika Facebook pale, utanipata pale. Alafu jamii ya Mijikenda, balozi wangu Mijikenda, ha? Hii ni tuseme jamii tisa yenye iko related closely na Bantu ethnic communities na wanaishi katika coastal region ya Jamhuri ya Kenya, ni kutoka Lamu mpaka kule Tanzania ya kaskazini. Ina boda hiyo boda ya Tanzania to the north, na unakuta ya kwamba Hawa ni nine Mijikenda groups ni kama nani? Kuna Giriama, ushawahi ona mambo kama hayo: Giriama, Digo, Duruma, Chonyi, Rabai, Jibana, Ribe, Kauma na Kamabe or Kambe. Kimila na desturi unakuta ya kwamba wako na sacred forest, inaitwa Kaya Forest. Hii Wakenya wengi wanajua hii swala nzima ya Kaya Forest kwa sababu pale wazee wa Mijikenda bado wamepewa nafasi kubwa sana kuongoza jamii. Wanaitwa Kaya, ha? Na wako na miji ama vijiji yenye iko ndani ya misitu, na hizi ina serve kama spiritual grounds kijamii na kwa mambo ya kuconsult kisiasa. Bado wanasiasa wanasikiza sana wazee wa Kaya wakiongea, wanasiasa wanasikia pale kwa undani, wanashauri pia wanasiasa jinsi ya kuongoza na vile jinsi jamii inatakikana iongozwe. Many Kaya Forest wako under UNESCO, that means United Nations Environmental Program imewatambua pale. So hizi ni heritage ya kitaifa. Lugha ya jamii ya Mijikenda, kila jamii, kila kenda, kila miji iko na lugha yake. Giriama wako na lugha yao, Digo, Duruma, Chonyi, Rabai, Jibana, Ribe, Kauma na Kambe, kila moja wako na lugha yao, though dialect ina differ. Wako na dialect yao, kila Mijikenda group wako na lugha yao. Lakini kwa jumla unakuta ya kwamba ni Bantu speaking, tukiwaweka kwa zile clusters tatu kubwa, na unakuta ya kwamba wamejipanga katika zile tunaita ukoo ama clans, na pia wana emphasize sana mambo ya age set systems, vitu yenye nawapea upato katika maisha, zile tunaita livelihoods. Moja ni nani? Ni mambo ya ukulima, mambo ya kupanda, wanakuza sana pia coconut kwa wingi, coconut, na pia korosho ama cashew nuts, very sweet, korosho bei kali sana but very nice, mtama na cassava wanakuza hizi kwa wingi. Wanaishi katika kaunti za Kilifi, Kwale, Mombasa na parts of Tana River counties. Hawa Mijikenda, hizo ndio kaunti zao. Ni wengi unaona, wana occupy four big counties kijamii na kidini. Unakuta ya kwamba bado wameamini sana katika masuala ya utamaduni ama traditional practices yenye wana practice sana, alafu wanaamini sana kwa mambo ya ancestral spirits na Kaya elders wanaongoza mchakato hiyo, though dini ya Kikristo na Kiislamu wamewapenya sana vilivyo. Jamii hawa wanaitwa Mijikenda. Wanapatikana pia katika mtazamo wa kisiasa katika jamii ya Kenya, wamechangia sana. Hata spika wa Senate katika Jamhuri ya Kenya anatoka katika hii jamii ya Mijikenda, Jefferson Kingi, Na wengi tu sana wamechangia katika sera za Jamhuri ya Kenya, especially mambo ya shamba, kwa sababu huku pwani kuna wale tunaita absentee landlords, wale wamiliki wa mashamba wenye awamo, na unakuta ya kwamba hii imewapea nafasi mingi sana ya kutetea mambo ya shamba, kwa sababu squatting bado ni kubwa sana huko, wenye hawana mashamba, so wanaishi kwa kama jamii katika maeneo moja. Saa ingine wanafurushwa na hawa land owners, so government imekuwa ikiwatetea na mashirika yasiyokuwa ya kijamii, yani civil society organizations ama FBOs. Devolution imewasaidia sana katika hizi counties na imewapea uthabiti wa kumiliki tu mambo mingi sana yenye walikuwa imekosa pale katika zile the previous governments, impacting resource distribution and development programs for Mijikenda communities. Wameenzi sana mambo ya devolution, wamekuwa wamewachwa pia kinyuma kimaendeleo, ile tulikuwa tunaita marginalization katika muktadha wa katiba yetu ya Jamhuri ya Kenya. Kiuchumi wamechangia sana kukua kwa uchumi ya Kenya kwa sababu wanapanda na kuharvest coconut kwa wingi, cassava kwa wingi, cashew nut ama korosho kwa wingi, na hii inakuwa supplied into the national markets za Jamhuri ya Kenya. Ukienda pwani lazima mtu atakuambia uniletee coconut ama uniletee cassava kutoka Mijikenda. Very good, na ugali na uji tamu tamu sana. Na hii imewafanya wachangie katika kukua kwa uchumi ya Jamhuri ya Kenya. Pia wanategemea mambo ya utalii. Hiyo coastal region tu imejulikana kwa mambo za kitalii, na hii imewapea nafasi ya kupata pesa ama ajira katika hiyo mtazamo ya hoteli. Very big coastal hotels, South Coast, North Coast, enda Lamu, enda Malindi, hoteli kubwa kubwa sana, na hii imefanya jamii kutoka Mijikenda wapate ajira katika hizi mahoteli. Pia ni wavuvi, so Indian Ocean ama bara Hindi imewapea nafasi nzuri sana kupata mapato yao ya kila siku. Na umejua the Indian Ocean iko na aina nyingi sana ya samaki, aina nyingi sana tofauti za samaki unakuta zinapatikana tu pale, including the notorious kamba nane ama the starfish. Hii inasemekana ni samaki nzuri sana kwa the male human being. So ukienda huko pwani, make sure umekula kamba nane. Kuna underdeveloped areas ya hii region, lakini hii mambo ya tourism inawapea income kwa wingi na imewapea benefits kwa njia mingi, na hii imeenda katika zile hata vijiji ndogo ndogo. Kuna maeneo bado haijapata infrastructure ya barabara, mambo kama hayo na street lighting, kwa sababu ya the nature of the area. So road networks, market access, mambo ya irrigation bado inahitajika sana kufanywa na more development partners ndio area iwe nzuri kwa mambo ya maendeleo. Youth unemployment ama ukosefu kwa kazi kwa vijana bado iko juu sana. Juu sana nasema hivyo kwa sababu masuala ya kielimu pia bado iko chini kiasi in some areas. So the government needs to do more in these areas ili elimu iingie kwa watu kwa sana. Kuna cashew nut and coconut industries zilikuwa zipo, lakini imedidimia of late, so there is need to emphasize hizi industries ziwekwe sana. Go to the supermarket here in Nakuru ama mahali popote hizi big markets, utakuta korosho moja tu kidogo tu hivi kiasi cha mkono yangu, utakuta ni 200. So it is a very good fruit ama nut yenye inasaidia mambo mingi sana. Socially unakuta ya kwamba wako na rich cultural heritage. Hawa watu tunawaita Mijikenda, especially hiyo area ya Kaya, Na pia wako na clan systems na age set systems. Kielimu wameanza kuembrace, isipokuwa imeface changamoto, so serikali needs to do more. Mambo ya urban migration imekita mizizi kwa sababu watu wanatoka tu kwa wengi kutoka vijijini wanakuja mijini. Hii kitu tunaita rural urban migration, especially to Mombasa, Nairobi. Kijamii ama kidini, Uislamu imekita mizizi na Kikristo imekita mizizi, na pia traditional beliefs bado iko juu sana, especially Islam imepenya sana katika watu wa Digo. Kiteknolojia wamechangia sana kukua kwa teknolojia katika embracing technological aspects katika Jamhuri ya Kenya, especially kwa mambo ya irrigation na mambo ya kutumia improved seeds ama zile certified seeds na mambo ya kumechanize tu mambo mingi sana katika masuala yao ya kijamii ama livelihood approaches. Mazingira huko bado iko na changamoto. A lot of sand harvesting hapa Tana River, Kilifi, a lot of sand harvesting jamani, eh?
A lot of sand harvesting. Hii inafanya climate abuse iko juu sana. Kaya Forest bado iko conserved na this is a plus kwa sababu hata United Nations imetambua hii kupitia UNESCO. Na mambo ya climate change, rising temperatures iko juu. Ukienda Mombasa for the first time ngozi yako lazima itachipuka. The outside layer of the skin lazima itachipuka. Na ukienda huko wewe watu wanakula, wana enjoy meals na wewe una sweat kusweat, watajua tu huyu ametoka bara, ametoka bara huyu. So mambo ya temperatures kuwa juu iko juu sana. Erratic rainfall si reliable, na mambo ya ngolong ama drought bado iko juu sana. So hii ina affect farming na availability ya maji. Mambo ya mmomonyoko wa udongo bado pia iko juu kwa sababu ya fewer tree cover inafanya mvua ikinyesha land, hii tunaita flash floods inakuwa mingi na inaenda sana na udongo inaingiza pale katika Indian Ocean. Overdependence on rain-fed agriculture imeweaken food security katika hii maeneo. Wanadepend na vyakula kutoka usaidii ya bara na kutoka Tanzania pale. Hii area ya coast pia imejulikana kwa zile mambo ya inaitwa cyclones na rise of sea level. Lake, nini hii bara hii Indian Ocean huwa ina rise sana, eh? Ina rise sana, inaongeza maji na ina affect wenye wanaishi katika the Indian Ocean shore, especially areas imekuwa occupied na Digo na Duruma communities. Au umejua wanapenda sana maji, au ndio wako karibu na maji kwa sana, Wadigo na Waduruma. Mijikenda pia wamechangia mambo ya sheria za nchi ya Kenya kwa mtazamo, kwa sababu ya shida za mashamba. Ilibidi hata under the Kibaki administration the first commission, the first chairman wa Kenya Land Commission alikuwa anatoka katika Mijikenda, ndio ilisaidia sana kupigana na mambo ya land tenure laws katika hiyo maeneo, kwa sababu shida ya mashamba iko juu sana katika coastal region. Wacha tuguzie jamii ya Wakuria. Wakuria wanapatikana katika Migori County na pia katika nchi ya Uganda. Na areas zenye wameoccupy ni Kehancha, Ntimaru, Kegonga na Kuria East and West. Katika nchi ya Tanzania wanapatikana katika Tarime, umejua Tarime Uganda, Tarime Tanzania, balozi mtazamaji. So wanapatikana Tarime, Serengeti na Musoma areas ya of Mara region. So wako tu wengi, Wakuria wenye wako Kenya ndio wachache, wenye wako Uganda, in Tanzania balozi, unakuta ya kwamba Wakuria ni one of the biggest ethnic groups katika nchi ya Tanzania. Na inasemekana kwamba ni watu karibu milioni 1. Wakuria wa Kenya na Tanzania wakiwekwa pamoja wana approach 1 point something million people. Na wamejulikana kwa nini hao Wakuria wako na hii kitu inaitwa the ukoo. Hii wametilia mkazo sana na ni Bantu speaking. Wakuria ni Bantu speaking, na bado wana embrace sana mambo ya wamejipanga katika ukoo ama koo 16. Mifano ni Aba Nyabasi, Aba Kira, Aba Nyori, Aba Gumbe na Aba Hoso. Na hizi clans zina influence sana mambo yao ya ndoa ama marriage, mambo ya kumiliki mashamba, mambo ya kuresolve mizozo ama conflicts zikitokea, na mambo ya uongozi katika jamii. Kuria wana speak lugha inaitwa Kikuria ama Kurian, na ni wamekuwa inclined katika ile milango inaitwa Bantu. Na wako related sana na jamii ya Wakisii. Bantu language related wako sana, Wakisii wanaingiana sana na Abakuria kwa sababu lugha yao ni moso the same. Utasikia Mkisii anakuambia, Mkisii atakuambia lugha ya kusalimiana. For example kwa Kikisii utasikia Wanarelate sana na Abakuria, hata kuita lugha fulani fulani, ni kama they speak word to word na Wakuria. Mkuria akiongea, Mkisii akiongea, wanaelewana sana. Chenye wanategemea katika maisha yao ya kila siku ni mambo ya wizi ya mifugo, bado iko juu sana, na walikuwa na practice kitamaduni na bado iko as an economic activity. Wakuria wata destock, Wamasai wana restock. Hivyo hivyo. Farming, wanapanda mahindi, maharagwe, tobacco iko sana huko Ntimaru. Ntimaru tobacco kwa wingi, cassava. Ukienda Nyanza, hii mihogo ya kutoka Kuria ni mingi sana. It is very good in cooking ugali na kupika pale uji, na pia wako nzuri sana kwa kukuza ndizi ama bananas. Wanafanya biashara sana na nchi ya Uganda kwa sababu wako katika mipaka ya Kenya na Tanzania. Kitaka mambo ya kitamaduni unakuta kwamba wako na zile community celebrations, ile tunaita sherehe tu ya kijamii, ziko tu nyingi sana katika Kurialand, na unakuta kwamba twice per year wako na community celebrations, age set foundations ama formations na mambo ya circumcision pale, na wako na zile vitu tunaita nyimbo za kitamaduni na michezo za kitamaduni. Hii jamii ni wale tunaita warrior culture, wako na warrior culture kama tu jamii zingine nyingi tu ya Kenya. Wamejulikana kwamba wako na ujasiri na wako protective sana kwa jamii yao, especially matters to do with land and cattle. Huko kuna mifugo kwa wingi, mbuzi, kondoo, punda kwa wingi sana na kuku. Na they do a lot of trade na the Luo community kwa sababu wanashare culture. Utasikia Wajaluo wanasema mtende. Mtende ni lugha ya Kijaluo wa kuita Wakuria. Na they do a lot of trade na Kuria people. There is a lot of intermarriage between the Kuria people and the Luo people in Migori. Hata politically wako na kitu tunaita negotiated democracy katika Migori County. Kama governor ni Mjaluo, deputy governor anakuwa Mkuria. Hiyo ni tangu zile devolution kuje. Na senator, governor akiwa Mjaluo, senator anakuwa Mkuria. For the first time tunakuta ya kwamba Eddie Oketch ni senator wa Migori, lakini the subsequent senators kwa first devolution 5 years, second up to the 10th year wamekuwa umesikia Dr. Machage alikuwa senator wa Migori na sahii deputy governor pia ni Mkuria pale. So hiyo inaitwa negotiated democracy between the Kuria and the Luo community. Utakuta tu Wakuria kwa hizi urban centers in Luo Nyanza, Wakuria tu wako wengi sana, na Wakisii, Wajaluo na Wakuria they coexist peacefully in that area, na biashara imenoga sana katika hiyo area. By the way, uchumi ya huko iko juu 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 sana, so take a walk and see. Kijamii, kwa mtazamo wa dini, unakuta ya kwamba traditional Kuria spiritual beliefs bado iko juu sana. They believe in ancestral spirits na mambo ya divination, yani wale inaitwa fortune tellers, na mambo ya kuongea tu vitu kwa niaba ya jamii na kwa niaba ya familia kwa jumla. Wameembrace Ukristiano ama Christianity na wako na small pockets of Islam. Islam pia imekuwa embraced pale. Modern issues zenye ina affect Wakuria ni kama nini, balozi wangu? Ni mambo ya mizozo kutokana na wizi wa mifugo katikati ya Kuria na Wamasai na Wakipsigis kwa sababu wamepakana pale. Migori pia imepakana na parts of Bomet County na parts of Narok County. So cattle rustling is a big issue still. Border tensions between Kenya, Tanzania communities bado iko, youth unemployment, land fragmentation, watu wanazidi kuwa wengi, so mambo ya kugawagawa mashamba imezidi mpaka 50 by 100, 40 by 50, hivyo hivyo. Mambo ya elimu na mambo ya kiafya bado ni changamoto pale. Hivyo ndio vile mambo iko katika mtazamo wa jamii zitatu, Mijikenda, Wakuria na Wataveta. Balozi, Mambo ni kama hiyo katika 89.2 FM. Nachukua break, nikirudi tutakuwa tunaingia katika mambo ya Kenya. Mambo tu mingi nafanyika katika Jamhuri ya Kenya. Mambo tu mingi tutakuwa tunaziguzia pale. Tunachukua break, tunarudi muda usiokuwa mrefu. Tunapata ngoma wake nani? Wacha tupate ngoma ya Kikuria, ngoma ya Kikuria, moyo gone, ngoma ya Kikuria tunapata hapa inaenda hivi.
Haleluya, haleluya. Omuhanchwa oto moyo go gotebiga moyo gone wange koboha none nokwi mutoro wa byonswe tusinge.
Moyo gone wange kuganya, moyo gone tatiga kura kura, moyo gone
Inasema my soul don't fear, my soul don't fear, my soul don't stop weeping. Wimbo ya Kikuria pale.
okwi omoto, none nokwi omotora wa byonswe.
Doni gospel.
Moyo gone tatiga kuganya, moyo gone tatiga kura kura, moyo gone tatiga kuganya, moyo gone tatiga kura kura. None nokwi omotora wa byonswe, none nokwi omotora wa byonswe. Asole kumoyo gone akanga ukira, agatebi wa mwana wane tatiga kuganya. Asole kumoyo gone akanga ukira, agatebi wa mwana wane tatiga kuganya. Nemanyiri nyanyi yao unine takutajure anonda na Yesu ninege anonda na Yesu ninege Kaga inyanyi Yesu arahikani, kaga injara numugande goboru, kaga irigi Yesu rotarerone, kaga injara Yesu mugande goboru. Yesu mumasero nagasakiri gutiga, Yesu rotarerone ahasei hakwi unya. Yesu mumasero nagasakiri gutiga, Yesu rotarerone ahasei hakwi unya. Amanyeri nyanyi ane wenaragita jure anonda na Yesu ninege anonda na Yesu ninege Muhanjwa inokutara kwebai kandi abana b'abantu bakweba kandi abana b'abantu kosabari kandi yaro bakosebya na mabibi yasindikiye ngo debi guru ngotachera guru ngotegera inokutara kwebai amakongo yo kwetera ngarachira biherekyo ya kwimenyere icho chisiku chichiye ne ngarachire kuchachire ndakumira tamugadere nokwi aikote nino kwako baba nawe inokwi kwa anchiri Yesu na kwa anchiri. Haleluya, haleluya. Inokwi na manyira maisori gao, inokwi na manyira kibisire kama maisori gao Tegena kumuri inokwi kumukyo monene. Haleluya, haleluya. Asole kumoyo gone akanga ukira, agatebi wa mwana wane tatiga kuganya. Asole kumoyo gone akanga ukira, agatebi wa mwana wane tatiga kuganya. Emanyiri nyanyi yao unine ndagotajure anonda na Yesu ninege anonda na Yesu ninege Asole kumoyo gone akanga ukira, agatebi wa mwana wane tatiga kuganya. Asole kumoyo gone akanga ukira, agatebi wa mwana wane tatiga kuganya. Emanyiri nyanyi yao unine ndagotajure anonda na Yesu ninege anonda na Yesu ninege.
Yesu tena makuu, nina imani na wewe. Yesu tena makuu, nina imani na wewe.
Hey, oyayo. Oye, oyayo. Yeye ndio nikale matata.
Miaka 12 aligusa vidole akapona. Sina shaka na wewe, hata leo.